Joyce Akinyi na Raphael Wanjala walikamatwa mapema leo asubuhi wakiwa na bidhaa ambazo zinashukiwa kuwa dawa za kulevya. Polisi waliwanasa washukiwa hawa pamoja na watu wengine watatu na bidhaa hizo eneo la Isinya, na inadaiwa walikuwa wakizisafirisha kutoka nchini Tanzania hadi humu nchini. Maafisa wa kitengo cha kupambana na mihadarati walitoa bidhaa hizo ambazo wamekuwa wakizifanyia uchunguzi kubaini ukweli wa mambo. Yadaiwa Wanjala na Akinyi wamekuwa chini ya uchunguzi baada ya kushukiwa kuwa huenda wamekuwa wakihusika na ulanguzi wa dawa za kulevya humu nchini.
I was intercepted on the way when I was coming from Namanga. I had visited Namanga. And my wife had bought 2 bales of maize flour from Tanzania. It's called, that maize flour is called Chaguo la Mama.
Akinyi aligonga vichwa vya habari wakati wa mzozo kati yake na aliyekuwa mpenzi wake raia wa Nigeria Anthony Chinedu kuhusu umiliki wa mkahawa wa Deep West ulioko eneo la Nairobi West hapa Nairobi.
She can't allow me to talk, so how can I answer you?
Baadaye Akinyi aliachana na Chinedu kabla ya kuanza usuhuba na mbunge wa zamani wa Budalangi Raphael Wanjala.
They are through with the results. That Wanjala is innocent, he was not carrying anything offensive. Whether it is drug, as you announced today, all over the electronic media, that is what you are announcing. That Wanjala was carrying narcotic substance. It is not. That is why I'm out with you here talking to you.
Washukiwa wote wanazuiliwa na polisi katika kituo cha Muthaiga hapa Nairobi kusaidia katika uchunguzi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.